Akizungumza na wananchi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali itaendelea na juhudi za kutekeleza mipango ya mageuzi ya kiuchumi ili kuhakikisha uchumi na ustawi wa wananchi unaimarika zaidi. Amefahamisha kuwa miongoni mwa juhudi hizo ni kusimamia amani na utulivu, hatua iliyochangia ongezeko la pato halisi la taifa.
Ni dhahiri kwamba mafanikio tuliyopata katika sekta zote za maendeleo katika kipindi cha miaka 56 ya Mapinduzi yametokana na kuendelea kuwepo sababu za msingi za kufanyika mapinduzi hayo, kwa kuondoa ubaguzi na dhulma, kuendeleza umoja, mshikamano na usawa kwa watu wote, pamoja na amani na utulivu.
Aidha, amesema kasi ya ukuaji wa uchumi imeongezeka kutoka asilimia 4.3 mwaka 2010 hadi kufikia asilimia 7.1 mwaka 2018, ambapo pato halisi la mwananchi limeongezeka kutoka shilingi 942,000 sawa na dola za Marekani 675 mwaka 2010 hadi kufikia shilingi milioni 2,323,000 mwaka 2018, hatua iliyoelezea kuwa ni mafanikio makubwa ya kiuchumi.
Ni wajibu wetu sote tuisimamie amani na itufuate misingi ya sheria, kwa sababu matokeo ya uvunjaji wa amani huanza na vitendo vinavyopingana na sheria za nchi. Kwa hivyo natoa wito kwenu ndugu wananchi, kila mmoja wetu azingatie umuhimu wa amani na usalama kwa ni jambo la msingi na lazima. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 tangu ilipoingia madarakani tarehe 3 Novemba mwaka 2010 imepata mafanikio ya kuridhisha. Tunafarijika mafanikio tuliyopata katika utekelezaji wa mipango yetu mikuu, ikiwa mpango wetu wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Zanzibar MKUZA awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ilani ya uchaguzi mkuu wa CCM ya mwaka 2010 na 2015, dira ya maendeleo ya mwaka 2020 pamoja na mipango ya maendeleo ya kimataifa. Mafanikio hayo yanatokana na jitihada mbalimbali za pamoja zinazofanywa na serikali yetu pamoja na taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa zinazotunga mkono.
Akizungumzia muungano, Dr. Shein amewahakikishia Watanzania kuwa kwa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wataendelea kudumisha kwa dhamira ile ile ya waasisi wa muungano huo kwa kufuata misingi ya kikatiba na kisheria.
Vile vile Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuendeleza na kudumisha muungano wetu. Mimi na Dr. John Pombe Joseph Magufuli tutahakikisha kwamba muungano wetu unadumu kwa dhamira ile ile ya waasisi wetu wa muungano, marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume na viongozi wetu wa awamu zilizotangulia, ili nchi yetu iendelee kupiga hatua kubwa zaidi na ibaki kwa ya amani na utulivu.
Sherehe hizo pia zimehudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, marais wastaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri na mabalozi wa nchi mbalimbali waliopo nchini. Nikiripoti kutoka uwanja wa Amani, mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.